Na wakazi wenye ghadhabu leo hii wamebomoa zahanati moja iliyojengwa kwa kutumia fedha za hazina ya ustawishaji wa eneo bunge la Naivasha miaka 7 iliyopita kufuatia mzozo wa ardhi. Kikundi kimoja cha wakulima wa Pareto kijijini Kinamba, Naivasha wanadai kumiliki ardhi kimoja jengwa zahanati hiyo. Mradi huo ulioasisiwa na mbunge wa zamani wa Naivasha John Kihagi. Sakali Dalmas anaarifu.
Walichukua materials usiku wa manane wa Easter ya 2016. Wakamwaga usiku, wakachimba mtaro usiku, wakaanza foundation asubuhi saa 3 hivyo ndio tulikuwa tukijulishwa kuna watu wanajenga kwa plot yenu.
Mvua hapa Kinamba, kaunti ndogo ya Naivasha, haingewazuia wakazi hawa wenye hasira kubomoa zahanati hii iliyojengwa na hazina ya ustawishaji eneo bunge la Naivasha miaka 7 iliyopita. Teresia Wanjiru, mwenyekiti wa kikundi kimoja cha wakulima wa Pareto, anasema walinunua shamba hili mnamo mwaka 1978 kwa kutumia mapato yaliyotokana na mazao yao, na afisi ya CDF ikaamua kujenga zahanati hapa bila kuwashirikisha.
Hakuna hospitali hapa sababu hii ni nyumba ilijengwa na nani? Na MP anajenga hospitali. Hospitali inajengwa na county government. Lakini huyu ndio anakuwa anajenga hospitali. Hatukuja kupomoa, tumekuja mkutano. Nikawajulisha ya kwamba sasa tulikuwa tumepewa shamba na tukaambiwa tujadiliane sisi wa Gudibiri, na tukajadiliana hapa na tukaagana waondoe hizi vitu zao pole pole pole, lakini wamekataa. Sasa wamebadilika na walisaini.
Hii structure ndio imekuwa gate ya kuzuia watu. Mtu akija kununua anaambiwa hapana, huoni ni hospitali, anatoro. Hakuna mtu anaweza kuwekelea pesa yake mahali iko kesi.
Mkazi mwingine Alice Gashoka anasema uamuzi wa kufanya ubomozi ulitokana na kilio chao kupuuzwa na vitengo husika.
Sisi wanachama tukabomoa nini? Sababu hapa hakuna hospitali. Hii si hospitali, hata kama hatujui sisi ni wasee, hospitali haijengwi hivi, inajengwa vizuri na tukuambiwa, haiko kwa plani, haiko wapi, tumeenda kila pahali.
George Ngogi anamsuta mbunge wa zamani wa eneo hili John Kihagi kwa hasara ambayo wamelazimika kusajili kutokana na mzozo wa ardhi hii.
Hii ilifandiwa na NCDF. Sasa mtu ambaye amesoma ni nani anaweza kwenda kujenga kwa shamba la mwenyewe na hana title deed? Obviously, sasa huyo ni mbunge kweli?
Sakali Dalmas, KTN News, Naivasha, Nakuru.
Polisi inachunguza kesi ya kufariki kwa bwana mmoja katika hospitali ya KU kwa jina la Bernard Wandeto mwenye umri wa miaka 29 baada ya kudaiwa kupigwa kutokana na wizi wa mbwa. Kulingana na rafiki yake alikuwa naye, alidai kuwa walikamatwa tarehe mosi ya mwezi huu wa Januari kwa madai ya wizi wa mbwa wawili wa jirani yao, jambo ambalo lilithibitishwa baadaye kuwa hawakuhusika. Baada ya kuthibitishwa na polisi waliachiwa, huku Bernard akilalamikia kupata maumivu ya kichwa yaliyotokana na kupigwa na polisi. Kulingana na matokeo ya uchunguzi wa upasuaji, Bernard alipigwa na kifaa butu na kusababisha kuganda damu kichwani, sababu ya kifo chake.
Walikuwa nasema ati tunajua kwenye Moses ako. Moses ni beshte yetu. Sasa tulikuwa tunapigwa tutoe kwenye Moses ako. Juu comrade yetu ilikuwa gani watu watatu, mimi, Wandeto na Moses. Moses alipatikana na madogi, tulipatikana hapa shopping center hapa. Sasa tukaekwa pingu, tukapigwa, bado tuko kwa pingu. Bernard akakuja ameshikwa mandevu hivi, akaekwa kwa pingu yangu, bado anapigwa anapigwa, tukapigwa hadi na gun. Mimi venye naweza taka ni justice ya Bernard, juu huyo ni brother yangu vizuri na naumia kumpoteza.
Tukaanza kuongea, nikamuuliza mbona uko mweupe hivi? Akaniambia mi mam, naumwa na kichwa, tulipigwa na maaskari. Tukaendelea tu kuulizana maswali, hatukuongea at more than 5 minutes wala nini, hapana. Nikaona kijana ameanza kuangalia kama anaangalia juu. Unfortunately akaanguka na akaconverse. Converse, nikaita jirani yangu tulikuwa na yeye, nikamuita kuja haraka tumkimbishe hospitali. Akakuja, tukamweka kwa gari, Tukaenda hospitali hapa Mega Life. Wakaniambia nigojee hapo chini kidogo, then wakatuita after 2 hours, wakatuambia kijana ameenda.
Shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limetoa ripoti kuhusu visa vya dhuluma za haki za kibinadamu barani Afrika, ambapo taifa la Kenya lingali miongoni mwa mataifa ambayo yameendeleza dhuluma dhidi ya wananchi wake, ikiwemo mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na maafisa wa polisi. Licha ya Rais William Ruto kutajwa kama kiongozi ambaye ameonekana kulenga kuboresha haki za kibinadamu nchini, watetezi wa haki za kibinadamu wakisema licha ya yeye kugusa mauaji ya kiholela ya maafisa wa polisi, uchunguzi wa kina haujafanywa na wale waliohusika na mauaji ya watu waliokuwa wanatupwa kwenye mto Yala kutajwa, kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Taifa la Tanzania na Uganda pia yakitajwa kuwa miongoni mwa mataifa yanayokandamiza haki za vyombo vya habari.
And analysis of the human rights trends that we've seen in over 23 countries in Africa in the last year. And I would highlight at least three of the trends that we have seen. The first is that some of the most egregious human rights violations continue to cascade in the context of conflicts. Civilians have continued to bear the brunt.
East Africa region, one of the major trends that we have observed over the past year is the abuses by security forces and armed groups in the region. Starting with Kenya, I think the issue of extrajudicial killings and disappearances has persisted. We have seen some encouraging comments from the current president, but we haven't seen tangible steps or measures that the president has put in place to try and address these issues long term. In Uganda, we have continued to experience kidnaps of mainly government critics for quite some time now, I think since 2019, 2018 thereabouts. It climaxed around the election period, 2021. In Tanzania, President Suluhu Hassan started off with a great promise. She tried to unban the media houses that had been banned by her predecessor and freed some government critics. But since then, even though she made some very positive steps, we have also seen the continued harassment of opposition political leaders and government critics.
Na taasisi ya mafunzo ya teknolojia ya Sing'alo imejitosa kwenye kilimo cha maua kwa lengo la kuzalisha mafuta ya kupikia ili kukabiliana na uhaba wa mafuta unaochangiwa na vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Vita hivyo vimesababisha uzalishaji wa mafuta hayo kupungua. Taasisi hiyo inashirikiana na shirika la kimataifa la Ujerumani la GIZ kupiga jeki upanzi wa zao hilo kwenye ardhi yenye ekari 200. Awamu ya kwanza ya uvunaji wake tayari umeshafanyika. Taasisi hiyo pia itawafunza wakulima kwenye eneo hilo ambao wamezamia upanzi wa miwa kuhusu umuhimu wa upanzi wa maua.
This project, we are doing it in collaboration with GIZ so that we can improve the productivity of our soils. And also we want to diversify the production so that we can show that other things that can also be possible. And why it came about because of the Russian and the Ukrainian war that facilitated this project to come up so that we can alleviate that shortage of oil. So we intend to do this after the production. We intend to press our own oil and market to our community around Bungoma County. And after which, we also intended to sensitize farmers within Bungoma County so that they can plant this sunflower. Instead of them planting sugarcane, we can plant sunflower so that they can improve the production of their farm.
Another thing that we have done is producing oil. We have given employment to the youth. This oil was not produced by anybody. This oil Starting from the peanut butter I talked about, coming to the honey, the tomatoes, the passion fruits, all these are done by the youths from this community. So we've really empowered the youths of this community by giving them those jobs. Apart from jobs, we are training them. We are giving them technology of how to produce these things. As I've said, we are partnering with the Germans, and they are here from time to time, teaching these students, telling us the new technology of doing things. So we are really happy that we can change lives in this part of Sangalo.
Kwa kweli hiyo ni hatua moja ambayo itaweza kutatua swala hilo la upungufu wa mafuta. Familia moja ya Salim Baraza imekosa la kufanya baada ya inasema serikali kuingilia kati baada ya mwanawe kuzidi kuzuiliwa nchini Saudi Arabia akisemekana kuwa na tatizo la kimawazo licha ya kuwa anaelekea kule akiwa na hali nzuri ya kiafya. Binti anasemekana kuzuiliwa katika eneo linaloitwa Sakana huku Saudia, huku babake mzazi akipigwa na butwaa baada ya kusubiri kupokea kwenye uwanja wa ndege mapema Jumatano na binti kukosa kufika. Inasemekana hii ni mara ya pili ambapo mwanawe Salim amekosa kufika licha ya yeye kutuma pesa za kushughulikia usafiri wake kutoka kule Saudi Arabia, ambapo ameendelea kutatizika na hali hiyo ya tatizo la kimawazo.
Thank you very much.
Nilimhudumia, kumuosha, kumfulia, kumlisha chakula. Alafu akachukuliwa akapelekwa Sakani. Sakani alienda kukaa kidogo, alafu tukamfuata tena kumchukua, but kabla hatujamchukua alikatiwa tiketi akuje Kenya. Alikataa kukuja Kenya, kwa sababu akili yake haiko sawa, ni kama wazimu. Alipigana hapo airport, akaregeshwa tena kwa ofisi. So akakatiwa tena ya date 8 nikuje na yeye. Tulipofika kwa airport akakataa tena, akasema sitaki kuenda Kenya. But binti ako hali mbaya, anataka msaada.
Mahali alikuwa anafanya kazi, huyo bosi wake alienda akamrusha barabarani. Aliweza kusaidiwa na Mkenya mwenzake mwenye alimpata pale barabarani. Na huyu mwenzake ametangulia kuongea hapa, ndiye aliweza kumsaidia. Alikuja kama ananuka, alienda kama ananuka marashi.
Mwenye agency anaitwa Dennis, but hiyo ofisi yake nimemrai kwa mara nyingi sana anielezee ofisi yake iko located wapi hapa Nairobi. Hajawahi kuniambia, ili niweze kucommunicate na Foreign Affairs, niweze kucommunicate na National Employment Authority waweze kuingilia kati.
Waliokuwa wanasiasa wenye usemi mkubwa, waliokuwa watumishi wakuu serikalini na wafanyabiashara ni miongoni mwa mamia ya Wakenya wanaosubiri kwa hamu na ghamu uteuzi wa Rais William Ruto katika nafasi zilizosalia katika serikali ya Kenya Kwanza. Waliokuwa magavana na kuunga mkono Rais Ruto wakati wa kampeni zake wanatumaini kuwa watateuliwa katika nyadhifa za makatibu au katika wizara, mabalozi na vile vile wanachama katika bodi mbalimbali serikalini. Mwandishi wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu anamulika kurunzi kwa baadhi ya wanasiasa walio kwenye kibaridi cha kisiasa wakiwa na matumaini ya kuteuliwa katika nyadhifa hizo.
Baada ya kujaza nafasi za mawaziri katika baraza la mawaziri,
Jenerali Nixon Kiprotich Korir.
makatibu wakuu pamoja na washauri katika Ikulu, macho yote sasa yanaelekezwa kwenye awamu nyingine ya uteuzi wa Rais William Ruto. Licha kutangazwa na Mahakama Kuu kwamba nyadhifa za mawaziri waandamizi ni kinyume cha sheria, kuna taarifa kuwa serikali ya Kenya Kwanza ina matumaini kuwa watapata mwafaka katika mahakama ya rufaa ili kujaza nafasi hizo. Nafasi nyingine ni za mabalozi pamoja na wenye viti wa halmashauri mbalimbali katika serikali. Wanaongoza kwenye orodha ni magavana wa zamani na ambao walifanya kampeni za Kenya Kwanza ni pamoja na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Sonko ambaye alizuiwa kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa angali na matumaini kuwa Rais William Ruto atamkumbuka, ikikumbukwa kwamba mwenzake aliyekuwa Gavana wa Kiambu na kutimuliwa ofisini kama yeye Ferdinand Waititu tayari ameteuliwa wadhifa wa kuwa kamishna katika tume ya mto wa Nairobi. Wengine wanaosubiri nyadhifa ni aliyekuwa gavana wa Narok Samuel Tunai ambaye alishindwa katika kinyang'anyiro cha useneta na mndani wa Rais William Ruto, aliyekuwa gavana wa Kericho Profesa Paul Chepkwony, aliyekuwa gavana wa Kisii James Ongwae ambaye alikigura chama cha ODM baada ya uchaguzi mkuu mwaka jana, pamoja na aliyekuwa mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kisii Janet Ongera.
The president is reorganizing government as we speak, and there are so many positions that are supposed to be filled and that are either vacant or are nearing a vacancy in the near future. And there are people who stood with the president.
Wengine ni aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala, aliyekuwa mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa na kushindwa na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, aliyekuwa mwakilishi wanawake wa Laikipia Cate Waruguru ambaye hivi karibuni alifanikiwa kupata sikio la rais alipoondoka katika kaunti ya Laikipia, na aliyekuwa mbunge maalum Isaac Mwaura.
It would be better if such positions that require professional qualification are given to those people who qualify but are among the pool of the many people who vied and lost but stood with the president, and those who voluntarily came out to support the president. They didn't have any political ambition, but they were out and boldly standing with the president. So I support that they should be considered for the same job, but again, based on their professional qualification.
Wengine ni seneta wa zamani aliyeteuliwa Millicent Omanga na aliyekuwa mbunge wa Soy Caleb Kositany, na ambao ni washirika wa karibu wa Rais William Ruto. Duru pia zinasema kwamba Dennis Itumbi ambaye ni mshiriki wa karibu wa Rais William Ruto anamatumai kuwa mara hii rais atamkumbuka na kumteua katika wadhifa baada ya wenzake kupata wadhifa mbalimbali katika ikulu ya Nairobi. Wengine ambao huenda wakasubiri kwa hakika kuteuliwa ni pamoja na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya nguvu za umeme Ben Chumo na mwenzake Joe Sang aliyekuwa mkurugenzi katika kampuni ya Pipeline na ambao kesi zao dhidi ya ufisadi zilitupiliwa mbali hivi majuzi. Tayari rais amewaonya walioteuliwa na kula kiapo kuwa kazi lazima wachape sasa.
It is my expectation that each and every one of us must work beyond their village and their county. It is my expectation that we will see PSS in Turkana, CSS in Vanga, and all manner of places appreciate Kenya. Many people that I know have not traveled beyond their village.
Kumekuwa na hofu kuwa iwapo Rais William Ruto atafikia matakwa ya kibinafsi ya wanasiasa hawa wote pamoja na waandani wao na wafanyabiashara, basi serikali hii huenda ikapanuka zaidi kuliko uwezo wake na hivyo basi kuongeza fedha za mishahara za wafanyikazi wa umma. Chris Dairo, KTN News, Nairobi.
Masuala mazito hayo yanaibuliwa kutokana na mishahara ile huenda serikali ikajilimbikizia kutokana na swala hilo. Na tukiangazia taarifa nyingineyo ni kwamba wakati wa shule zimefungwa kwa ajili ya likizo ndefu ya Disemba, wanafunzi wa shule za upili za Mbololo wamenufaika kwa mafunzo ya ziada. Mpango huo unalenga kuimarisha kiwango cha elimu na kupunguza matumizi ya mihadarati miongoni mwa wanafunzi. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Mbololo, kaunti ya Taita Taveta.
Wanafunzi zaidi ya 100 kutoka wadi ya Mbololo wameendelea kupokea mafunzo ya ziada bila malipo wakati wa likizo ili kuimarisha viwango vya elimu.
Kwa mfano, nimekuja nikakutana na wenzangu waliweza kucover syllabus zingine na kucover masomo mengine ambayo mimi mwenyewe na shule yetu tulikuwa tujamaliza. Wamenisaidia kweli, kwa sababu katika hiyo program yenyewe wao wameweza kutueleza kama group discussion hivi. Hiyo imeweza kufanikisha mambo mengi. Kwa hivyo nimepata contents mpya yenye bado sijafundishwa na walimu.
Karo ya shule, wanafunzi wengi hurudi manyumbani. Ukiangalia wilaya hii ya Mbololo, familia nyingi ni za chini. Hasa wanafunzi wengi hurudi manyumbani kwa sababu ya karo. Na tuition hii kama sisi wanafunzi imetusaidia Kwa sababu nyumbani hatuko idle.
Matumizi ya madawa ya kulevya yamekuwa mengi, ambapo tukiwa nyumbani tumekuwa tukijistarehesha na huwa tuko idle sana, ambapo hatungeweza kufikiria mambo na masomo, bali tulipokuja mahali hapa kuendelea na tuition yetu na masomo ya ziada, tumeweza kuwa covered ili tusikae idle nyumbani.
Wazazi na viongozi wamepongeza mpango huu wakipendekeza kuwepo kwa mpango wa lishe shuleni wakati shule zitakapofunguliwa.
Wana wanafunzi wa shule zote ambazo ziko hapa Mbololo Ward. Wanafunzi hao wanapokutana pamoja wana interact, wana share idea. They look at syllabus coverage per school, they interact, they share talents, they share knowledge, and at the end of it all, we kill the idleness in our youths. Manake kuna msemo unasema kwamba an idle mind is devil's workshop.
Lakini kwa kuwa huu muda wote wameuspend wakiwa hapa kwa masomo, naona watu wakirudi shuleni akili yao itakuwa haraka kushika masomo, watakuwa hawaja waste muda wao, na pia imepunguza mihadarati. Kweli kwa sasa vijana wengi sana wameingia kwa mihadarati, lakini kwa kuwa hawa wamewekwa busy hapa na masomo, hawajaingiza kwa mihadarati sana.
That's why nilijitolea kufanya hii kazi mwenyewe. Nafunza masomo ya hesabu, maths, biology, physics and chemistry because I'm all good in them. And this is the fourth week so far. It has gone very well. We have gone topic by topic. We spend like 3 hours per day. That is from saa 4 mpaka saa 7. Na tunaweza kutackle at least two subjects.
Ingewezekana food program ya shule ingekuwa inawekwa at least hiyo. Unajua mtoto akikosa meal moja hata nyumbani, akienda shuleni akipata hiyo meal moja itasaidia.
Mpango huu unaofadhiliwa na mwakilishi wadi wa Mbololo Lawrence Mzuga unalenga kuimarisha viwango vya elimu. Hezron Kimari, KTN News, Mbololo.
Na tukiachana na masuala hayo ya elimu, askari gongo aliyeuawa wiki jana katika soko la Tala na watu wasiojulikana akiwa kazini katika duka kuu la Fastmart amezikwa nyumbani kwake kijiji cha Ng'onda, eneo bunge la Matungulu, Machakos, huku mazishi yake yakijawa na simanzi, waombolezaji wakishindwa kujidhibiti. Jamaa, marafiki na wafanyikazi wenza walikuwa na wakati mgumu wakikumbuka mwenzao kwa njia mbalimbali, nao viongozi waliohudhuria mazishi hayo wakikashifu unyama wa mauaji hayo na kumtaka waziri wa usalama wa ndani Kindiki Kithure kuingilia kati na kufanya mageuzi ya vikosi vya usalama katika eneo la Matungulu.
Hapa Tala tunahitaji security na serikali iko na jukumu ya kulinda watu wake. Kwa hivyo serikali pamoja na wakaaji pia wazee wa kijiji, hata wazee wa vijiji, nyinyi mkitaka vizuri tunaweza kushika hao watu, na si hata sisi wazazi tukitaka tunaweza kushika hao watu. Kwa hivyo security si interior security peke yake, hata wewe hapo, wewe ni mtu wa kuweka amani. Kwa hivyo tuangalie zote, tuweke amani na tushike watu wale wabaya, tuondoe katikati yetu.
We are not beseeching Honorable Kindiki to give us security. We are demanding it. And those are my words. Secondly, I said we need a total reshuffle in Tala Police Station.
Mola ifariji na kuipa subra familia hiyo kwa kumpoteza mpendwa wao. Kufikia hapo sina la ziada, ila kutamatisha mbiu ya KTN.